Kuendelea mpaka waishe.
Hawa ni wale ambao tayari wakati saa 11 ilifika walikuwa tayari kule ndani. Ukizungumza na maafisa wako ambao wako kule kwa vituo, foleni bado ni ndefu kufikia hadi sasa?
Si ndefu sana, lakini inaendelea kupungua. Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo pengine maafisa wale wako chini yako IEBC walikumbana nazo kuanzia asubuhi hadi kufikia sasa? Baadhi ya changamoto ambazo unaweza kuorodhesha.
Hakukuwa na changamoto nyingi isipokuwa saa ingine system ilikuwa kidole inakataa kuonyesha, lakini kwa sababu kulikuwa na alternative ya kutumia namba ya kitambulisho, wale wote walifika kwa vituo waliweza kusaidiwa. Ndio.
Na mwanzo pia kulikuwa na watu ambao hawakuwa wakijua wakwende wapi, waelekee wapi, mliweza kuwasaidia?
Wamesaidiwa kwa sababu juzi, siku tatu zilizopita tuliweka hiyo register kwa vituo na walikuwa wanaweza kujua mahali wanafaa kupanga foleni. Kwa hivyo watu walienda kupiga kura kama wanajua mahali wanafaa kwenda. Ndio.
Na Mnabii Kanini, kuna mwanahabari mwenzangu aliniuliza kwa sababu tulikuwa tumemsubiri rais mstaafu Mwai Kibaki kufika pale Munaini. Alifika saa 11 dakika kama 40 baada ya saa rasmi za sheria. Pengine una maoni yote kuhusu hilo ama ilikuwa ni sawa tu?
Sina maoni yoyote, in fact sina habari kwa sababu huko ni Othaya na returning officer wa Othaya alikuwa pale.
Lakini hatimaye aliweza kupiga kura. Kwa wenyeji wa Nyeri watarajie nini kutoka kwenyu hivi sasa? Sababu wako kule nyumbani sasa, wamemaliza kupiga kura, wanasubiri kujua gavana wao mgeni ni upi au gavana yule ambaye wamemchagua seneta na kadhalika. Ujumbe gani tukimalizia?
Ujumbe ni kwamba watu wakuwe watulivu kwa sababu kwa sasa vituo zile wamemaliza kupigisha kura, wanaanza kuhesabu na sanduku ile ambayo ina kura za president. Alafu sasa kuna mpangilio, kwa hivyo watasubiri ndio presiding officer waweze kuhesabu vile tumewaelezea.
Wawe na utulivu na subira. Asante sana Madam Kanini, Aloisia Kanini, msimamizi mkuu wa IEBC katika kaunti ya Nyeri. Umesikia kile ambacho kinaendelea katika ukumbi huu hapa Nyeri Technical. Kuna kimya kingi, bado shughuli hazijaanza kabisa, lakini tutakuwa hapa tumekita kambi tayari kukujuza kuhusu yote yatakayochipuka kuhusiana na uchaguzi huu Kivumbi mwaka 2017. Salia katika KTN News, tutakujuza yote. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Karonderi. Tukiwa bado katika kaunti ya Nyeri, mtazamaji, matokeo ambayo yamefikia sasa kuhusiana na kinyang'anyiro cha urais katika kaunti ya Nyeri, Uhuru Kenyatta kufikia sasa yuko na kura 20,697, Raila Odinga yuko na kura 286 katika kaunti ya Nyeri kufikia sasa. Ekuru Aukot kura 17, Mohamed Abduba Dida kura 14, Japheth Kaluyu kura 12, Cyrus Jirongo kura 10, Joe Nyaga yuko na kura 6 katika kaunti ya Nyeri na Michael Wainaina yuko na kura 5. Joy Doreen Bira yuko na matokeo zaidi kutoka upande mwingine kuhusiana na kinyang'anyiro hiki cha urais ambacho kinaendelea na hesabu zinaendelea humu nchini. Joy Doreen Bira kutoka maeneo hayo hususan kaunti maeneo ya Uganda, ulimsikia pale Solomon Serwanja akikutaja akisema kwamba ni maeneo kwenu kule nyumbani. Wakenya wanaoishi kule wamehesabu kura. Uhuru Kenyatta kufikia sasa yuko na kura 408 na Raila Odinga kura 323. Na matokeo gani zaidi?
Well, Zubeida, we've got the presidential results as well. And indeed, Serwanja did mention that Uhuru Kenyatta did have 408 votes, that is from the Ugandan diaspora, and then 300.